Oh, inakuwaje? Mambo vipi? Karibu sana kwenye EastAfricaTV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia screen yako, na leo ni collab ya Schneider pamoja na Young King kutokea KingsMusicRecords katika himaya ya ufalme, na Kings Music bwana amemwachia Tommy Flavour ambaye yake inaitwa Jaja. Unajua bwana, trending namba 2 mjini YouTube, amekuja Planet Bongo ashatambulisha ngoma yake na amepita hapa pia, na tutapiga naye story moja mbili tatu. Mzee ni aje?
Shwari kama kaa.
Kama mambo vipi?
Safi bro.
Jaja ni ngoma ambayo umeimba kama kushukuru Mwenyezi Mungu. Inspiration ya Jaja nyuma iko nini?
Inspiration ya Jaja ni vitu ambavyo tunaviishi na nafikiri kila mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu na anafanya mambo yake au maisha yake katika misingi ya kumjua Mwenyezi Mungu. So tunapitia vitu vingi, matatizo, lakini mwisho wa siku tunamshukuru. Na nikaona acha nimshukuru kwa sababu nimepitia vitu vingi hapa kabla albamu yangu kutoka, na nafikiri ni kitu kizuri kuachia wimbo wa kumshukuru Mungu and then vitu vingine baadaye vifuate. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana, lakini ndo kazi ya kwanza ya kutoka.
Share nasi hivyo vitu ambavyo umevipitia vingi vingi, japo hata kwa uchache kidogo, mpaka umetoa ngoma ya Jaja.
Vitu ni vingi kwa sababu nilikuwa napitia stress, unajua sio kama nilikuwa napenda yani kazi zangu zisitoke, na nilikuwa najua jinsi gani na watu wasanii wanaelewa jinsi gani na stress, na muda mwingine nakuwa napitia wakati mgumu kwa sababu nakuwa najua sijui safari yangu itakuwa vipi. Ukiangalia kuna wasanii wengine wanafanya vizuri alafu wewe huko unajua inakuwa inachanganya kidogo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana vili happen hapo kati, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza
Nimeona pia hata stress mpaka umepungua mzee.
kupungua huo ni ubizi labda wa kazi ya
Ile pressure management yako walikuwa wanaituliza vipi pressure kama ile? Tommy Flavour anataka kutoka, unaanzia una shine, yeye bado yupo mpaka sasa hivi ametoa Jaja.
kwa plans, kwa sababu tulikuwa tuna plans, walikuwa wanajua ni system gani, kitu gani nafanya, muda gani sasa wa kunitoa. Kwa hiyo ni hivyo. Yeah.
Share nasi pia kuhusiana na albamu yako, ulituahidi kwamba mwaka huu pia inakuja album. Bosi wako pia Alikiba naye amesema anakuja na album mwaka huu. Mipango imekaa vipi mpaka sasa na album, ndani kuna nini na nini, tutegemee surprise ipi?
Album inakuja, lakini itaanza kutoka album ya Brother Ali and then itafuata ya kwangu, lakini wakati tunaisubiria ya kwangu tutakuwa natoa back to back. Kwa hiyo watu wa Tanzania wanipokee vizuri, ngoma ndio imeshatoka ya Jaja, waendelee kunisupport, ipo platform zote, na album inakuja ikiwa na kazi kali, na hizi kazi ambazo nimeanza kuachia sasa hivi ni mojawapo ya kazi ambazo zipo kwenye album. Yeah.
Ujue sasa bana, pia ukimwona Tommy Flavour mbali na muziki lazima utazungumzia kuhusiana na mahusiano yake hasa yaliyopita na Officialini. Mlikuwa mmependezana sana bwana, kwanza. Ghafla tu tumeona mmepotea. Share nasi nini ambacho kilitokea mpaka mahusiano yamekufa ghafla hivi?
Ni lifestyle. Sijui niseme hivyo, nimeshasema sana, lakini ni maisha tu yani. Imetokea hivyo kwa sababu sisi wa kwanza yani. Watu wapo kibao wanaachana, kwa hiyo it's normal yeah.
Watu wakaona kama maisha ya Officialini ni ya gharama sana na kula sana bata. Hiyo nayo ilichangia mpaka mahusiano yameharibika.
Ni watu tu wanavyofikiria, lakini ni kawaida. Ni binadamu kama binadamu mwingine, kwa hiyo ni kawaida yani, maisha ni kawaida ambao kama mtu mwingine anaishi, so hamna hicho kitu ambacho anamfikiria hivyo kwamba iko hivyo, hapana, sio kweli.
Na muda gani sasa tangu mmeachana?
Muda miezi, sijahesabu miezi mingapi, ila ni miezi imepita mingi tu ya.
Hiyo haijachangia kukustress kwako nako wakati unafikia kutoa kazi?
Hapana. Mi kazi na mambo yangu mengine haviingiliani.
Ushagundua binafsi Tommy Flavour mahusiano yake huwa yanaachanika kwa sababu gani? Yaani ipi sababu kubwa anafanya mpaka unaachana na wapenzi wako wengi?
Nafikiri ni njia, ni njia ambazo tunapitia. So mimi sio mimi tu yani, kuvunjika kwa mapenzi ya kuangalia ni mapenzi tu anakuwa ameisha. Haina kuangalia chochote, unaweza kawa pesa ipo, inaweza kawa kila kitu kipo. Lakini ikifika tu wakati basi. Yeah.
Bana, hapa nukuu kutoka kwenye page yako mwenyewe wakati unaachia ile ngoma ya kwanza ya Ndombolo, unaipa linki. Shabiki mmoja comment, Tommy Flavour umeenda Kings Music muda mrefu, akakompare na mtu kama Ibraa pamoja na Zuchu. Ila wale wameonekana wameenda zaidi hata kwenye upande wa kazi, wametoa kazi nyingi zaidi ya wewe. Akasema unaona kama vile una stuck, shida ni nini, Tommy Flavour mwenyewe au management? Comment kama unaijibu vipi?
Mimi sija stuck, ndio maana naendelea na kazi zangu kama kawaida, alafu sishindani na msanii yoyote hapa kutoka Bongo. Sina vision za kushindana na msanii wa Bongo yoyote. Kwa hiyo mimi na vision yangu na ndoto zangu na muziki wangu na watu wangu ambao wananipenda na Watanzania ambao wananisupport, wanapenda ninachokifanya. That's it, lakini sishindani na yoyote yule. Kila mtu ana njia yake, alafu mafanikio huwezi kuyapimia.
Yeah, so that's it.
So comment kama hizi za mashabiki zako kucompare mtu kama Zuchu na Ibraa unazitafsiri vipi au inatafsiri nini kwenye maisha yako ya muziki?
Mimi nafurahia mafanikio yao. Inanionyesha kwamba inawezekana mimi nikawa kama wao au hata zaidi. Inawezekana au wao wakawa zaidi yangu mimi, inawezekana. Kwa hiyo kushindana katika hali ya huwezi kumpimia. Mimi sipo hapa kwa ajili ya wao. Yaani sipo katika ndoto yangu nifanye mziki ili nishindane na wao, no. Niko mwenyewe nafanya vitu vyangu mwenyewe, mziki wangu kwa ajili ya mashabiki zangu. That's it. Yeah.
Game ya Mayang Yang nyinyi ambao mpo chini ya mabosi wakubwa unaionaje pia kwa upande wao?
Naiona iko vizuri, wanafanya vizuri, kazi iko poa. Yeah. Kila mtu ana deserve anachokifanya, that's it. Mtu akihold ana sababu zake, akitoa ana sababu zake. Huwezi kumpimia mtu maendeleo, that's it, ndio nachoweza kusema yeah.
Tommy, tumtoe msanii mmoja kutokea Kings Music, ungesema bwana tuzo nampa msanii fulani ambaye mpo kwenye level sawa, ungempa nani na kwa nini?
Wote ningetoa.
Tuzo moja haiwezi kupewa wote bwana.
Sasa ndo mimi naona wote nikiwapa ndo inakuwa sahihi. Ni kitu siwezi kutoa kwa mmoja. Nitampa Alikiba.
Bayana noma. Cha mwisho pia cha kumalizia kwa mashabiki zako wanaokutazama, wanaofuatilia kazi zako na mipango yako kwa ujumla inayokuja baada ya Jaja.
Naweza kusema nashukuru sana kwa support ambayo wananipa. Aendelee kunipa support. Kazi ya Jaja ndo imeshatoka. Kwa hiyo naombeni support yenu mpaka albamu itapotoka. Kazi zote ambazo nitatoa kwa sasa hivi mpaka albamu yangu itapotoka, waendelee kunisupport. Kijana wao ndo nimekuja sasa rasmi. Hakuna tena kukaa kimya, ni back to back. Yep.
Bane, back to back, hapo umemsikia Tommy Flavour ameahidi hilo swala kupitia EastAfricaTV, na mwaka huu 2021 pia anakuja albamu yake. So cha msingi endelea kumsupport, mfuatilie kwenye mitandao ya kijamii, link naye kwenye YouTube na vitu kama hivyo. Hii hapa ni EastAfricaTV, mimi naitwa Shineda himself, I'm out kwa sasa.